Lazima sheria ya Tanzania Law Reform Commission Act ya mwaka 1984, mapendekezo yangu ni kwamba ifanyiwe mabadiliko, angalau serikali iweze kulazimishwa kuweza kutilia mkazo mapendekezo yanayoletwa na Tume ya Mabadiliko ya Sheria. Kwa majina naitwa David Evans Komba, ni mhadhiri wa sheria katika chuo kikuu cha Catholic University College of Mbeya maarufu kwa jina la KUCOM. Mimi ni mdau mkubwa sana wa Tume ya Marekebisho ya Sheria Tanzania, Tanzania Law Reform Commission. Kuna sheria nyingi za nchi yetu ambazo zilitungwa katika miaka ya 1920, 1930, bado ambazo zinapata nguvu ya utekelezaji katika nchi yetu. Lakini wakati Pius Msekwa anapewa kazi na serikali kwa kuzipitia sheria zetu kwa mara ya kwanza ambayo ilipelekea kuundwa kwa hii tume, alitoa mapendekezo mengi. Mmojawapo alisema serikali ifanyie marekebisho au kuzifuta sheria ambazo tumezirithi kutoka kwa wakoloni. Lakini cha ajabu, sheria nyingi bado zinaendelea kutumika mpaka leo hii ambazo zinaleta madhara mengi katika jamii ya kisasa. Kwa mfano, tuna sheria ya usajili wa vizazi na vifo, Birth and Deaths Registration Act, sheria ya mwaka 1920. Hii sheria mpaka leo bado inatumika licha ya kuwa ilitungwa kipindi cha ukoloni na ilikuwa na lengo la kukidhi mazingira ya kikoloni. Sasa ukiangalia mojawapo ya madhara ya utekelezaji wa hii sheria ambayo tulirithi kipindi cha kikoloni, ukiangalia katika ibara ya 19 na ibara za 20 zinaelezea namna gani mtu anapaswa kumsajili mtoto wake ambaye amezaliwa. Inatilia mkazo kwamba mtoto akizaliwa unapaswa kufanyia usajili, na kama yule mtoto hajasajiliwa wakati pale anapozaliwa, basi baadaye hata baada ya miaka 20, miaka 30, anaweza kufanyiwa usajili kupitia room ya late legislation. Sasa athari yake ni nini? Mtu anayekuja kusajiliwa baada ya muda mrefu kupita, labda baada ya miaka 20, miaka 30, inaleta ukakasi katika takwimu za kitaifa. Kwa mfano, moja ya kipengele katika late legislation nasema mwenyekiti wa mtaa au kiongozi wote wa serikali za mtaa anapaswa kujazie fomu kuonyesha kwamba wewe ni mzaliwa wa eneo hilo. Sasa katika mazingira ya mwaka 1920, kwa mazingira wakati ule ilikuwa ni rahisi mwenyekiti wa mtaa kuweza kuwafahamu watu wa eneo lile, watu wote. Lakini katika Tanzania ya leo mtu anaweza kutoka Tabora akaja Mbeya akawa mwenyekiti wa mtaa. Ni ngumu kumjua huyu mtu, je, ambaye anataka kusajiliwa kupitia late registration. Je, huyu mtu ni mzaliwa wa eneo hili? Je, huyu mtu ni kweli ni Mtanzania? Sasa anaweza akamwambia tu mimi ni Mtanzania na akamjazia fomu. Sasa hichi kipengele cha late legislation kinatengeneza room ya kutengeneza rushwa kwa viongozi wa serikali za mitaa na kuweza kuwasajili watu ambao hata sio Watanzania. Watu wanaweza kuwa wanatoka nchi zingine na kuweza kupewa uraia wa Tanzania, kwa sababu kumbuka, kupitia cheti cha kuzaliwa ni mojawapo ya sifa kutengeneza kadi ile tunaita NIDA, kadi za utambulisho wa kitaifa. Sasa mbali na hiyo, pia madhara mengine ambayo yanaweza kujitokeza ni pamoja na kuleta takwimu ambazo sio sahihi. Kwa mfano, kuna kazi nyingi sana ambazo watu kazi nyingi sana za ndani ya nchi yetu inatengeneza limitation ya umri. Inaweza ikasema mwisho umri miaka 35. Sasa kuna mtu anaweza akajiona yeye ana umri zaidi ya hiyo. Sasa namna gani anaweza kupata hiyo kazi? Njia mojawapo anaweza kuitumia ni kwenda kupitia hiyo late registration akapata cheti kipya cha kuzaliwa. Akaenda kwa mwenyekiti wa mtaa akamjazia sifa hizo na akaenda kufuatilia cheti na akakipata. Kwa hiyo madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba huyu mtu kumbuka, ana cheti cha kwanza alishasajiliwa na saa hizi anapata cheti kingine. Sasa takwimu, kumbuka LITA pia inasaidia kutupatia takwimu halisi za nchi yetu. Sasa kwenye takwimu inaonyesha kwamba mtu yupo mmoja, lakini kiuhalisia watu wapo wawili kwa sababu amejisajili mara mbili. Lakini mbali na hivyo, angalia katika requirements zinazotolewa na bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Mojawapo, kama mtu wazazi wako wamefariki, unapaswa kuambatanisha vyeti vyake.
Vyeti vya vifo. Sasa kuna watu wengine wameshajiwekea kasumba kwamba ili uweze kupata mkopo lazima uweze kuambatanisha vyeti vya vifo. Sasa wanapitia hii room ya late legislation kuweza kusajili au kwenda kuomba vyeti vya vifo vya wazazi wao, wakati kumbuka wazazi wapo hai, wanatengeneza vyeti, mwisho wa siku vyeti wanapewa, takwimu zinaingia zinaonyesha kwamba idadi ya watu imepungua kwa sababu mtu fulani amefariki, lakini in real sense mtu yule yupo hai. Kwa hiyo inaleta controversial katika takwimu ya kitaifa. Sasa nini msisitizo wangu? Msisitizo wangu ni kwamba lazima sheria ya Tanzania Law Reform Commission Act ya mwaka 1984, mapendekezo yangu ni kwamba ifanyiwe mabadiliko, angalau serikali iweze kulazimishwa kuweza kutilia mkazo mapendekezo yanayoletwa na Tume ya Mabadiliko ya Sheria, ambapo kama nilivyotolea mfano katika miaka ya nyuma zipo ripoti mbalimbali ambazo zinaonyesha hii tume imeipendekeza serikali ifanyie mabadiliko sheria nyingi, lakini mpaka sasa bado haijafanyia mabadiliko. Kwa mfano mabadiliko ya sheria ya ndoa, mtoto wa kike au angalau kuleta usawa kama katiba inavyosema, mtoto wa kiume na wa kike ni sawa, angalau aanze kuwa na mamlaka ya kuoa au kuolewa kuanzia miaka 18, kuondoa kile kifungu cha chini ya miaka 14, chini ya miaka 18 anaweza kuolewa akiwa kwa ruhusa mahakama au kwa ruhusa ya wazazi. Tume ya Mabadiliko ya Sheria ilishatoa mapendekezo kwamba hicho kifungu kiweze kuondolewa. Mahakama ikatilia mkazo katika kesi ya Attorney General versus ya Rebecca Gyumi, lakini mpaka leo bado haijatiliwa mkazo. Kwa hiyo mimi mapendekezo yangu ni kwamba sheria ifanyiwe mabadiliko, angalau serikali iweze kulazimishwa au itengenezewe mazingira ya kulazimishwa kufanyia utekelezaji mapendekezo yanayotolewa na Tume ya Mabadiliko ya Sheria Tanzania.